Yaliyopita kwenye Night of Sacrifice.
Nakuhitaji sana kwa nyakati hizi.
Haijawahi kutokea.
Kuna mmoja kati yetu hataki hii kafara ifanyike.
Dada amekuwa akinitisha baba. Dada anahitaji msaada wangu mimi.
Hakuna chenye tunaweza fanya
Jana watu walishindwa kukamilisha kafara yao kutokana na wanawake wengi kuwa nje.
Mbona kama unanilaumu?
kutokana na idadi kubwa ya wanawake kuwa nje nyakati za usiku.
Tafadhali naomba usiondoke na kuniacha peke yangu. Nakuhitaji sana kwa nyakati hizi. Wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia katika wakati huu. Sasa unapoondoka mimi unaniacha na nani? Nakuomba usiondoke.
Nimeshakwambia kama nikukusaidia, nimekusaidia sana, inatosha. Wewe endelea kukaa hapo kusubiri. Kama una hofu zaidi, huu ni mchana tayari, kwa hiyo unaweza ukaenda mitaani huko ukatembea tembea tu, ili mradi usiendelee kuwa na hofu.
Haijawahi kutokea toka enzi na enzi za mababu zetu kushindikana kufanyika kwa kafara. Shida hii nashindwa kuelewa. Shida ni nini hasa?
Mzee Kombo, inawezekana kuna mmoja kati yetu hataki hii kafara ifanyike, na huyu ndiyo adui yetu mkubwa sana hapa kijijini.
Unajua hili jambo linaonekana kutuumiza vichwa sana, wakati wenzetu wako kimya. Nadhani kuna kitu nyuma yetu wanakifahamu.
Mimi nahisi kitu kimoja, hii kuongea sana haitatusaidia jambo. Cha kufanya sasa, tutafakari ni jinsi gani tunawasaidia wana wa Nzega kwa hii adhabu kali ya mizimu itakayokuja kutupatia.
Sikilizeni wazee wenzangu, hili jambo halina haja ya kutuumiza vichwa sana, kwa sababu kafara yenyewe anayetakiwa kutolewa ni mtu mwanamke. Sasa basi, cha msingi, usiku wa kafara si ruhusa hata mwanamke mmoja kutoka nje ya nyumba yake. Hivi mmeliangaliaje? Mmewadhibiti vipi wanawake wa hapa?
Bwana Jacob, hongera sana. Hakika wewe ni shujaa wa Nzega. Nadhani sasa iko haja ya kufanya maandalizi makubwa kuelekea kukamilisha kafara.
Amiga wene amiga amigoka. Amiga wene amiga amigoka. Amiga.
Msema, kitendo ulichokifanya jana usiku tafadhali kisijirudie tena. Hivi mnashindwa kufahamu kwamba baada ya sisi nyinyi ndio mtakao kiongoza hiki kijiji? Kwa mfumo huu mtakiongoza vipi?
Ni moyo wa huruma tu ulinishika. Hata hivyo haikuwa dhamira yangu kuikosa kafara.
Nafikiri kafara bado haijakukosa, ila uzembe wenu ndio uliosababisha kafara isifanyike, na hili ndilo limegharimu Nzega yote kuingia matatizoni.
Baba, naogopa sana. Usiku kucha sijalala na kutafuta wewe babangu. Baba, dada amekuwa akinitokea. Dada amekuwa akinitisha baba. Dada anahitaji msaada wangu mimi. Sijui nitamsaidiaje dada yangu baba.
Huyo sio dada yako. Hebu kata hiyo roho yako dhaifu. Dada yako amekufa muda na tumeshamzika. Hebu amka kwenye huo usingizi, binti yangu. Mimi baba yako niko hapa.
Baba, ina maana na mimi nitamfuata dada yangu alipo. Dada yangu hajafa baba. Roho ya dada yangu bado ipo. Kila nikikumbuka maneno ya dada, roho inauma sana. Kila nikikumbuka sura ya dada, roho yangu inakosa amani baba. Ogopa sana baba wangu.
Sitaki kuamini hicho ninachokisikia. Ina maana kafara imeshindwa kufanyika?
Ndio imeshindwa kufanyika kwa sababu nyinyi usiku wa kucha mnazunguka kijijini na watoto wa kike. Hivi mmesahau kama watoto wa kike wanatakiwa siku ya kafara wabaki majumbani? Mmelisahau hili?
Wa pili, wa pili.
Mrembo, mimi baba yako niko hapa, napambania uzima wako binti yangu.
Nakuomba usiniache babangu, ninaogopa sana. Baba, unasikia sauti ya dada akiwa analia? Unaisikia baba?
Kiukweli wifi yangu anateseka sana, kwa sababu bado nafsi yake ipo tu inahangaika hangaika hapa mtaani. Mimi nakuomba tufanye jambo ili tumuokoe kwenye hili janga kabla watu wabaya hawajatimiza dhamira yao.
Lungu baba na kuyo baba ye, kanzinga yo baba ye no kugwa ye.
Nampenda sana mke wangu,
Zoya baba ye, zoya baba ye na ya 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 ye.
na ndio maana naumia kwa chochote kinachoendelea. Najaribu kupambana nijue anaishi wapi, anaishi na nani na anakula wapi.
Usiseme hivyo. Mimi naamini kitu cha kufanya ni kitu hiki. Kwanza tumjue muhusika wa hili ni nani na ana dhamira gani ya kufanya haya kwa wifi yangu mimi. Na kingine, tufanye hili jambo kwa haraka zaidi kabla hajatimiza lengo lake, tukampoteza kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri sana, lakini nahitaji leo usiku nipeleke Mavani nikatembelee kaburi la mke wangu.
Kitu kilichotokea jana ni kushindikana kufanyika kwa kafara kutokana na idadi kubwa ya wanawake kuwa nje nyakati za usiku, hali iliyopelekea kijiji chetu mpaka sasa kuwa katika hali ya taharuki kubwa.
Na kama imeshindikana kufanyika, nini kitatokea?
Hakuna chenye tunaweza fanya, ni kusubiri tu adhabu kutoka kwa mizimu, na ndio maana jana sikutaka tufuatane.
Sasa kaka, mbona kama unanilaumu?
Nilikuacha utoke mwenyewe. Alafu pia mimi si nilibaki hapa nyumbani. Na cha mwisho, mimi sijachangia chochote kwenye hilo.
Nakuamini sana, lakini kazi pekee ambayo iko kubakia kwa leo ni kurudiwa kwa kafara. Haitakiwi mwanamke yoyote kuwa nje nyakati za usiku.
Kwa hilo kakaangu halitowezekana, kwa sababu leo ni siku ya kafara kwenye hiki kijiji. Jana watu walishindwa kukamilisha kafara yao kutokana na wanawake wengi kuwa nje muda wa usiku, na kama ujuavyo mwenyewe, hairuhusiwi mwanamke yoyote kuonekana nyakati za usiku, hasa siku ya kafara.
Mke wangu bado yupo nje, hata kama atawafungia wote ndani, lakini mmoja bado yupo nje. Nachotaka tupambane kwa ajili ya kusaidia roho yake, hata kama kafara itafanyika tu.
Hilo nalo neno, lakini mimi nikutoe tu shaka kwamba mimi niko na wewe bega kwa bega mpaka tuhakikishe tunafanikisha kwenye hili.
Yajayo kwenye Night of Sacrifice.
Kwa hiyo kaka, na leo unataka kuniacha mwenyewe usiku?
Mke wangu huyo hapa.
Shorila ya Mbukwa.